Mauti, uzito wa mauti. Imam Ahmad ibn Hanbal wakati amelazwa juu ya godoro la mauti, Allah ameshamlewesha kwenye kilevi cha sakaratil mauti. Wakati Imam Ahmad ibn Hanbal amelala, pembeni yuko mwanawe Abdallah amekaa anamtazama baba yake, na huku Abdallah nini anasema? Anasema la ilaha illallah, la ilaha illallah. Na ndivyo ilivyo, wewe uliye hai utakapoona ndugu yako mzee wako dalili zake zote zimetimia, basi wewe uliye hai utamke ya kwamba la ilaha illallah, la ilaha illallah. Inaweza ikawa sababu yule maiti akatamka la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sasa Abdallah akawa anatamka la ilaha illallah, la ilaha. Sikiliza baba yake nini alijibu. Akajibu la wabuda, hapana, na iwe mbali na mimi. Abdallah akawa na staajabu, baba yangu mcha Mungu mkubwa, ni mwana wa zuoni mkubwa, leo unaondoka sehemu nzito kama hii. Baba, baba, na kulingania neno zito, neno la uzima, neno la nusura. Baba, unaikataa kauli ya Allah, unasema leo iwe mbali na mimi. Jambo gani baba limekusibu leo? Abdallah akarudia tena na tena, kauli ikawa ni ile ile ya kwamba la, hapana, wabuda, na iwe mbali na mimi. Sasa mwisho Abdallah akawa amejinamia, analia, machozi yanamiminika. Kwa nini analia Abdallah? Analia, anajua kwamba sasa baba yangu anakwenda kuteketea katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo sababu ambayo inamliza Abdallah. Baada ya muda Allah akaleta nusura, Allah akaleta nusura. Ile sura ya Imamu Ahmad ibn Hanbal ikawa imepungua kile kilevi, ikapungua kilevi, ikawa Abdallah, ikawa yule Imamu Ahmad ibn Hanbal sasa anaweza kuzungumza na mtu hapa duniani. Abdallah alipoangalia sura baba yake akaiona sura yake imebadilika kidogo, imepoteza kile kilevi cha sakaratil mauti, ndio akamwita, baba yangu. Akaitikia, Rabeka mwanangu. Akamwambia, vipi bwana, mimi nakulingania neno la uzima, nakulingania neno la uzima, nakulingania neno la uzima ya kwamba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Baba, unakataa kauli hiyo leo, unatamka ya kwamba hapana, iwe mbali na mimi. Kitu gani kimekufika? Akamwambia, mwanangu Abdallah, wallahi wa billahi, maneno yale sikuwa na kueleza wewe, kwa sababu roho yangu nilipohisi ya kwamba inataka kutoka, alikuja Ibilisi na maji matamu akawa ananiita kwa jina langu, ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, mtu Yahudia au Nasrania, kufa katika mila ya Kiyahudi, kufa katika mila ya Kikristo. Imamu Ahmad ibn Hanbal, nitakugea maji yangu matamu mno, yaondoe kiu yako. Basi wallahi, kutokana na uzito ule ndio nikawa namueleza ya kwamba hapana, na hiyo maji iwe mbali na mimi. Ikiwa leo mcha Mungu mkubwa huyu, imamu mkubwa, mwana wa zuoni huyu, leo anaondoka ndani ya sakaratil mauti na hali kama hiyo, ndugu yangu, itakuwaje mimi na wewe katika siku ya sakaratil mauti? Sakaratil mauti ni jambo zito kubwa. Mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammad alimueleza mwanawe, mwanangu, siku ambayo mimi Allah atakaponiingiza ndani ya kilevi akanilewesha haswa nikalewa ndani ya sakaratil mauti, wallahi mwanangu, nitaomba kwa Mwenyezi Mungu japo niweze ulimu wangu kutamka, nikueleze vile ambavyo mimi ninajisikia. Yale maneno mtoto akayashika, akayashika yale maneno. Sasa mzee, dalili zimetimia na dalili zinaonyesha ya kwamba anaelekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameshalazwa ndani ya kilevi cha sakaratil mauti. Mwanawe akamwambia, baba yangu, unakumbuka ahadi uliahidi ya kwamba ukiwa katika hali kama hiyo utaeleza vile ambavyo unavyojisikia, na mimi naziona dalili zote ya kwamba zimetimia. Sasa baba, tafadhali hebu nieleze, usije ukaondoka na amana, ukaondoka na deni mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawa anamwambia, wallahi mwanangu, hapa nashindwa kuzungumza kwa sababu hivi nilivyolala nahisi mlima mzito umehama katika ardhi ya Mwenyezi Mungu na umekuja kukandamiza juu ya kifua changu, na vile vile pumzi yangu inaingia kwa wingi, lakini kutoka kana kwamba inatokea katika tundu ya sindano. Na vile vile nahisi mbingu na ardhi zimeambatana na mimi nipo katikati ya mbingu na ardhi.
Na vile vile mwanangu, ninahisi ya kwamba joto ndani ya kiwiliwili kana kwamba nimo ndani ya bakuli la mafuta na chemka. Na baada ya kauli ile mzee yule akanyamaa na akaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa
Usisahau kushare na kusubscribe.